Ujambo mtazamaji wa Mandai TV. Leo tunataka tuzungumzie tatizo la kuhara. Watu wengi wanapopatwa na tatizo la kuhara huwa wanapoteza uzito kwa haraka sana. Na wanaposikia mtu bana amepata na tatizo la kuhara, watu wengi huwa wanatahamaki. Kuna baadhi ya watu wengine wanawezekana wakatamani kumkimbia kwa kuhisi labda amepata tatizo la hatari. Na anapopata hili tatizo hata uzito huwa unapungua kwa haraka sana. Labda nikueleze tu kwamba kawaida mwanadamu kuna utumbo mpana na utumbo mwembamba. Kawaida ule utumbo mwembamba huwa unahifadhi maji yasiyopungua lita 8. Na haya maji yanatakiwa yatoke ama yapungue kwa njia ya jasho ama kwa njia ya haja ndogo. Sasa yasipopungua kwa njia hizo zote tulizozungumzia, inawezekana haya maji yakateremka kwenda kwenye utumbo mpana. Mara nyingi utumbo mpana hauna kawaida ya kuweza kuhifadhi maji. Matokeo yake unaweza kukupelekea ukaenda haja kubwa mara kwa mara. Na hii unapokwenda haja kubwa mara kwa mara ikizidi, tunakueleza kwamba tunazungumza kwamba una tatizo la kuhara. Na inapofika kipindi kwamba wakati unahara bahati mbaya kwamba kukawa kumevamiwa na bakteria, inawezekana kwamba huko huo muharo ukawa umezidi, severe, umezidi. Sasa ukizidi maana yake kwamba utapungua uzito kwa haraka. Lakini pia utakupotezea utulivu. Na inapofika kwenye hatua hiyo ya kupoteza utulivu, maana yake hautokuwa na amani, tunakuita wewe ni mgonjwa. Sasa ili kuweza kuondoa shida hiyo, kuweza kuondoa shida ya kuhara mara kwa mara, hebu chukua magome ya mpera. Chukua magome ya mpera ya ponde ponde, baada ya hapo yachemshe. Baada ya kuchemsha, weka kwenye kikombe cha chai, weka chumvi kidogo, weka na sukari kidogo. Tunazungumza kidogo manake kile kijiko kidogo cha mezani kisijae, robo robo. Weka kwenye huo mchanganyiko, kisha kunywa kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja mchana na jioni. Fanya mara tatu kwa siku. Baada ya siku 3 ama baada ya masaa 24, hiyo hali ya kuharisha itakata. Na nikueleze kwamba haitoacha tu kukata kuharisha, bali itatoa tiba, yani manake itatibu na ile tatizo lilokufanya uweze kuharisha. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kama una changamoto yoyote na haujaelewa darasa hili, ama unahitaji ufumbuzi wa darasa hili, ama unahitaji tiba zaidi, bahati nzuri tunatibu magonjwa mbalimbali. Nipigie simu. Namba yangu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu. Na kama uko nje ya nchi unahitaji kunipigia, anza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Na kusihi sana usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vyetu vingi ambavyo tunavyo vipandisha kwa ajili ya kuweza kupata elimu zaidi. Na hakika hautaweza kujuta kuangalia vipindi vyetu. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Karibu sana. Bye bye.